Karibu, karibu kwenye Kutubuti, saa zima la taarifa mzuka, cheche na yote kispoti.
Assalamu alaikum popote pale ulipo, nikiwa na matumaini kwamba huna neno, hujambo na karibu msikilizaji, karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena, tarehe ikiwa ni ya 10 mwezi ikiwa ni Novemba 2025. Sasa muda unakwenda sana, tayari mwaka ndio unakamilika. Popote pale ambapo unaweza kutegea, nasema good morning, tuweze kuungana nami kuanzia hui mida hadi ile mida ya saa 4 panapokuwa na majaliwa yake Maulana. Niko hapa kwa niaba yake Captain Lolo, kipindi ni cha Kutubuti, tuweze kuangalia masuala ambayo yameweza kujiri weekend nzima, mambo yamekuwa namna gani, yupi ambaye ameweza kufungwa, nani ambaye ameweza kuendeleza ushindi, nani ambaye yuko kileleni na nani ambaye pia anaendelea kushikilia nafasi ya pili ama mkiani. Msikilizaji, karibu sana tuweze kuangalia yale ambayo tutakuwa tunaweza kuwapatia shavu kwa utendeti hata zaidi, lakini kumbuka kama unaweza kututegea kupitia mita bendi ya 90.4 mjini Mombasa na viunga vyake, hiyo ni mita bendi ya Mombasa na viunga vyake. Kule Malindi ni 106.0 na mambo ndiyo kama hayo. Karibu sana msikilizaji, kumbuka Citizen Digital App unaweza kutufuata moja kwa moja kupitia Citizen Digital App kama uko na Android ama iPhone, naenda pale kwa Play Store alafu uweze kuidownload na mambo yanakuwa ni mazuri hata zaidi. Wacha tuangalie mambo yanakuwa namna gani. Tuanze na upande huu wa mashinani, tuangazie tu yapi ambayo ameweza kujiri, lakini vile vile pia katika masuala mazima ya kimataifa tuangalie yapi ambayo anaweza kujiri. Anasema Boni Hassan, anasema twenzetu, asante sana. Joyce Wanjiru anasema welcome brother, shukran sana, na wengine wote ambao wanaweza kuendelea. Anasema jamani, number 1 tuiweze kuifunga kabisa Arsenali, mnaanza kutuchokonoa. Lakini msimu huu ligi ni yetu, hata kama Man City wamesonga bado tutaenda nayo tu. Asante sana, jipeni moyo, lakini mjue kwamba anayefuata si Liverpool. Liverpool manake kidogo anayumba yumba, lakini Man City ni kama anakuja kivingine vile, ni kama ameanza kufufuka kutoka makaburini, so anakuja kivyengine. Kwa hivyo muwe makini sana pale katika mechi ambazo mtazozicheza na vile ambavyo London Derby zinafuatana, basi itabidi muweze kujifunga kibwebwe hata zaidi. Okay, tutazungumza hayo baadaye. Wacha tuangalie mashinani yapi ambayo ameweza kuzungumza. Jana kulikuwa na fainali. Kulikuwa na fainali ya Sisi ni Dola Cup ambayo inadhaminiwa na kampuni ile ya Dola, na Fires Bakers wakaweza kuibuliwa mabingwa. Hawa ni wale wafinyanzi wa keki ama waokaji wa keki, wakaweza kutuzwa na kampuni ambayo inaweza kutengeneza unga. Kwa hivyo ni kama ambaye kulikuwa na ushirikiano mzuri sana hapa. Yale mabandali yatatumika vizuri sana, naona keki zitakuwa nyingi hata zaidi. So Fires jana akaweza kuwachapa Fetue bao moja mtungi, bao ambao aliweza kufungwa dakika za lala salama, bao moja mtungi ambao aliweza kufungwa na Hamid Mohamed ambaye pia aliweza kupewa tuzo ya Most Valuable Player of the Tournament. Kwa hivyo Hamid akiweza kupata bao na vile vile pia akaweza kuwapatia ushindi wenzake wa Fires na kuweza kuchukua lile kombe. Kumbuka ni kijana ambaye alionyesha mchezo mzuri, mchezo wenye haiba katika mechi ambazo ameweza kucheza 7, kafunga mabao 3, katoa assist 3 na amekuwa man of the match pia mara 3 katika mechi 7. Hii inakuonyesha kwamba ni kijana ambaye anakuja kwa kasi, kijana ambaye anaangaliwa na macho mengi sana vilabu vingi ambavyo viliweza kuhudhuria katika mchuano ule wa Sisi ni Dola. Kwa hivyo Fires wanaweza kuondoka nyumbani na grand winner ambaye alikuwa anapata shilingi 500,000 katika mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili alikuwa anapata 250,000, alafu mshindi wa tatu 100,000 na mshindi wa nne 50,000. Kwa hivyo yeye huyu kijana anaelekea nyumbani na Most Valuable Player ambao ameweza kupewa shilingi 10,000, Golden Boot, Golden Glove na Manager of the Tournament wote pia wanaweza kupewa shilingi 10,000 pamoja na Best Young Player. Kwa hivyo mchwanange huo wa mwezi mmoja umeweza kukamilika na Fires Bakers ndio washindi wa mchuano wa Sisi ni Dola ambao uliweza kuchezwa hapo jana katika uwanja ule wa Mbaraki. Kumbuka hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yanakwenda. Lakini katika upande wa FKF Division 1 weekendi kuliweza kuchezwa mechi nyingi tu, nitakupatia zile ambazo zinatuhusu hata zaidi. Katika Zone A, Dimba Patriots waliweza kutandikwa na Kapa wakiwa nyumbani mabao 2-0. Bombani wakaweza kuitandika Congo Boys mabao 4-2. Yani Bombani wameamua kwamba msimu huu, ule msimu ulipotuponyoka, lakini huu nao hatuwezi kuachia hivi hivi. Wametandika Congo Boys mabao 4-2.
Alafu vile vile pia kunayo Taita Estate ambayo iliweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya SS Assad, ambapo pia SS Assad wamekuja kidogo tofauti na msimu ulioweza kupita, walikuwa vibaya sana. Saizi hawako vizuri hivyo, lakini kidogo tunaweza yale matumaini yako kiasi cha haja. Simba Apparel nao ikiweza kuitandika Kahawa United mabao 2-1, na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika upande wa Zone A. Katika Zone B, Kenya Navy waliweza kuitandika Ishara mabao 2-1, lakini vile vile pia Mombasa Stars wakiweza kutandikwa na Bandari Youth mabao 2-0. Kumbuka pia Bandari Youth kule kwa Rashid Abdalla Super Cup yuko katika upande wa semi-finali, lakini itakuwa inaweza kuchezwa weekendi zitakazokuja mbili. Kwa hivyo bado kuna kizaazaa, yeye pia anapigania kule, kuna milioni 2.5 ambazo ziko kule. Kwa hivyo wacha tuangalie mambo yatakuwa na namna gani katika upande huo. Katika upande wa FKF Premier League jana pia kulikuwa na mechi kadhaa ambazo ziliweza kuchezwa. Nitakupatia tu baadhi ya matokeo. Na Bandari nafikiri bado kuna kindombwe. Wengi wanamuita kocha ambaye ni wa sasa kutoka Morocco ni mtalii, lakini nafikiri tumpatieni muda. Tumpatieni muda angalau Bandari waweze kuangalia mambo yanakwenda namna gani. Maanake takia alipoweza kupewa majukumu hadi kufikia sasa bado hajaweza kupata ushindi wowote. Mshindi ambao aliweza kupata vijana Bandari ni ule ambao aliweza kupata dhidi ya Murang'a Seal, ambapo aliweza kupata chini ya kocha ambaye aliweza kutimuliwa John Baraza. Lakini hadi kufikia sasa kocha huyo mpya Mwete Mohamed Borji amecheza mechi 4 na 3 ameweza kutoka sare, moja ameweza kushindwa, amefunga mabao mawili akaweza kufungwa mabao 4. Mechi ambayo aliweza kushinda peke yake labda ni kabla msimu hujaanza ile ya ODM, lakini baada ya hapo hakuna mechi yoyote yote ambayo ameweza kushinda. Pana sarakasi, yani Bandari ni kama vile zile masaibu ambayo anapatana na, angalau saizi kidogo ameanza kuamka United, lakini yale masaibu ya nafikiri ya kiuongozi, sijui kama ni ndani kwa ndani, yanafaa kuweza kuangaliwa, lakini kama sio hivyo nafikiri bado tutakuwa na masuala haya haya kila siku, sare nyingi na hakuna la maana ambalo tunaweza kuweza kulipata. Abdalla Hassan akiweza kufunga bao tena, alikuwa ni dakika za mwisho mwisho, maana alifungwa na KCB dakika ya 65, alafu baadaye dakika 94 wakaja wakaweza kupata bao la ukombozi. Hadi kufikia sasa Bandari inashikilia nafasi ya 15, wakiwa nafasi moja tu kwenye relegation. Kwa hivyo nafikiri nafasi ya 15 katika mechi zote ambazo ameweza kucheza, hakuna mechi ambayo ameweza kushinda hivi karibuni. Wa kwanza ambaye anaongoza kuongoza ni Gor Mahia ambaye aliweza kutandika Polisi hapo jana mabao 2-1, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika mechi zake zote 5 ambazo ameweza kucheza za mwisho, ametoka sare moja peke yake. Kwa hivyo anakuja kivingine pia, kumbuka ana mechi moja mkononi ambayo Kakamega Homeboys tayari wameweza kucheza. Kwa hivyo hiyo ndio mechi ambayo Bandari aliweza kucheza hapo jana na wakaweza kushindwa kuandikisha matokeo ambayo ni chanya. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya FC Bomet dhidi ya Mathare ambao Bomet alipata red card, lakini bado wakaweza kulazimisha sare ya 1-1, na vile vile pia Kakamega Homeboys akiweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Murang'a. Ulinzi dhidi ya Shabana, Shabana akiweza kupata ushindi mwembamba wa bao 1 mtungi. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Jedwali linasema namna gani ya KPL? Gor Mahia anaongoza jedwali na alama 16, Kakamega Homeboys na alama 15, Nairobi United ambayo pia inajigawanya gawanya michuano ya kimataifa na vile vile pia michuano ya humu nchini, wote miwili wanafanya vizuri, ni alama ya nafasi ya 3. Alafu FC Leopards nafasi ya 4, Posta Rangers nafasi ya 5, alafu Tusker nafasi ya 6, Shabana wanafunga 7 bora. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo katika upande ule wa mashinani. Nitapunga unyunyu kiasi cha haja, nitakaporudi tuweze kuangalia yapi ambayo yameweza kujiri katika upande ule wa kimataifa.
Lakini bwana, kupigwa 3 kudengli, 3 kudengli na wewe ni defending champion. Hapana bwana, Liverpool bwana. Anyway, kila mtu atulie, kila mtu atakuwa namba 2. Kila mtu atakuwa namba 2. Naona Man City sasa wameenda namba 2, Chelsea wameenda namba 3. Watu watulie, kila mtu timu yake itakuwa namba 2. Hata Manchester game ikianza wanakuanga namba 2. Mtulie, mrelax, bado season inaendelea. Ndio season inaendelea. Na niwaambie round hii hata watu wang'ang'ane aje, kikombe inakuja Emirates Stadium.
Nuru ya Roho.
Sema Manchester inapigangwa jameni. Manchester haipigwi. Hata tulikuwa less, tulikuwa watu 10. Tulijipea red card sisi wenyewe. Nataka niwaambie Tottenham sasa hii. Haiwezi piga Manchester United. Hata wameponea. Hizi mabao ni sisi tumewapea. Hizi mabao mbili hizi ni sisi tumewapea. Hizi zilikuwa ofa leo. Hii ni yale kick off. Nataka niwaambie Manchester sasa hii kupigwa. Labda tu pigwe ngeta.
Ndivyo hali ilivyokuwa msikilizaji hapo jana katika upande wa Manchester City dhidi ya Liverpool, mechi kubwa ambayo ilikuwa ni ya weekend ambayo iliweza kufunga weekend vizuri hata zaidi, mechi ambayo iliweza kuchezwa hapo jana, mechi ya mwisho katika mechi ambazo ziliweza kuchezwa hapo jana, Manchester City dhidi ya Liverpool, mojawapo ya mechi tamu.
Katika upande wa Manchester City. Upande wa Liverpool siwezi kusema kwamba ilikuwa ni mechi tamu hivyo ya haja, lakini upande wa Manchester City walikuwa wanakuja kivingine. Naweza kusema mabao 3-0, hii ni statement win, sio ushindi tu wa hivi hivi, manake tumekuwa tukiwazoea Manchester City na Liverpool wakiwa wakipelekana kwa muda mrefu mbio kweli kweli, lakini katika mechi ya jana tuliweza kuona nguvu ambazo zimeanza kuonekana. Mabao yaliweza kuanza kufungwa na Erling Haaland. Kwanza aliweza kupata penalti dakika 13, Mamardashvili akaweza kuokoa penalti ile, alafu baadaye Erling Haaland akaweza kufunga dakika 29. Baadaye Virgil van Dijk akaweza kukomboa, lakini ikawa ni offside. Wengi wamekuwa wakiniuliza pia hii ni offside ya namna gani, manake hakuweza kuigusa Robertson. Nafikiri Robertson kitu ambacho aliweza kukifanya pale ni kuweka obstruction kwa goalkeeper, na alikuwa kwenye upande wa offside, lakini kama alikuwa yuko upande wa offside na alikuwa hawezi kuathiri lile bao kwa namna yoyote, basi lingekuwa ni bao, lakini kwa sababu yeye alikuwa kama ambaye kwa namna fulani amemziba goalkeeper, hiyo offside inaweza kuchukulika. Kwa hivyo ile ilikuwa ni offside ya wazi, kwa hivyo hakuna mjadala hapo. Upande mwingine, alafu baadaye Gonzalez akaweza kufunga bao dakika ya 40 na ushei, alafu baadaye dakika 63 Jeremy Doku akaweza kufunga bao la tatu dakika ya 63 na kudunga msumari wa mwisho kwenye jeneza lilo la Liverpool. Kumbuka jana ilikuwa ni mechi ya 1000 ya Pep Guardiola, na amekuwa pia akizungumza jana akasema kwamba ni mechi yangu nzuri, na nafurahi sana kuweza kupata mechi yangu ya 1000 kwenye karia yangu na kupata ushindi, na si kupata ushindi tu, napata ushindi na klabu ya Liverpool. Kwa hivyo klabu ambayo imekuwa ikinisumbua kwa muda mrefu, lakini leo na nawaheshimu sana, niwapatie kongole lao, lakini pia nao leo, yangu siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu sana. Kwa hivyo anasema kwamba huu ni mwamko mpya na wana Manchester City watarajie vitu tofauti zaidi na vya amazing zaidi baada ya mechi ya hapo jana. Liverpool katika upande wao nao wamepoteza mechi yao ya tano katika mechi sita ambazo wameweza kucheza. Kwa hivyo mambo hayajakuwa ni mazuri sana kwa kipara yule Arne Slot. Erling Haaland, mabao ya Nico Gonzalez na Jeremy Doku. Jeremy Doku, kumbuka msikilizaji, amekuwa man of the match katika mechi ya jana. Amekuwa na mchezo mzuri sana sana. Juzi nilikuwa nasikia akifanya mahojiano, akiweza kuhojiwa, kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya uweze kubadilisha muundo wako mchezaji. Mara nyingi ilikuwa na kasi nzuri, lakini umaliziaji unakuwa ni mbaya. Sasa hizi umekuja kivingine. Anasema nilipata ushauri huu kutoka kwa Thierry Henry, mmojawapo wafungaji bora zaidi katika EPL, na nimeufanyia kazi na hivi ndo nafikiri nimeanza kuwa mchezaji tofauti na watu watarajie mengi hata zaidi. Kwa hivyo jana alikuwa anacheza mechi yake ya 100 na pia na kuweza kupata ushindi ilikuwa ni, wanasema wazungu, ni icing on the cake. Kwa hivyo hadi kufikia sasa magoli 16, assist 23, mambo yanamwendea vizuri katika mechi yake ya 100. Kumbuka msimu uliopita ama msimu huu peke yake amefunga mabao hayo 16, 11 ikiwa kumradhi, 11 akiwa katika upande wa Premier League na 4 katika upande wa Champions League, moja katika EFL. Yote haya msikilizaji katika mechi zake 100 ambayo ameweza kucheza upande ule wa Manchester City. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapo jana. Kuna masomo mengi ambayo yaliweza kutolewa jana kama ulikuwa wewe ni mfuatiliaji wa kandanda, si mwangaliaji tu na shabiki, lakini kuna masomo mengi ambayo katika mechi ya jana iliweza kukufunza. Kwanza Manchester City imekuja kivingine. Alafu ni timu ambayo jana kama ulikuwa unaweza kuiangalia dakika ya 70 Manchester City wako mabao matatu mbele, lakini bado wanashambulia kushambulia. Kuna timu zingine wakiwa bao moja mbele peke yake utaona kwamba tayari wanaanza kukaba, wanaanza kuweka ulinzi wa hali ya juu, na mwisho wa siku shinikizo linakuwa jingi, mnafungwa kizembe. Lakini jana tumeweza kuona kuna mtindo tofauti Pep Guardiola, kwamba hata kama tunaongoza mabao 6 bado tunashambulia kushambulia, na wanasema kwamba wataalam kwamba the best way to attack is to defend, ama the best way to defend, kumradhi, is to attack. Yani kama unataka kuweza kujilinda vizuri usifungwe, basi shambulia, usimpatie mpinzani wako nafasi ya kuweza kushambulia. Na haya tuliweza kuadhirisha hapo jana katika mechi, mashuti 6 on target yaliweza kufungwa matatu. Liverpool walikuwa na shot moja tu on target, mawili yalikuwa ni off target, moja ilikuwa ni on target wakafunga, lakini likiweza kuondolewa. Kwa hivyo hii inakuonyesha kwa namna gani ambavyo walikuwa wameweza kuwazidia kila idara upande ule wa Liverpool. Kwa hivyo hiyo ndio mechi hapo jana, na kongole wana Manchester City.
Blue moon, you saw me standing alone,
Bila shaka Anthem Blue Moon, congratulations. Wacha tuangalie upande mwingine, mechi ambazo ziliweza kuchezwa hapo jana. Jana kulikuwa na mechi kadhaa, sio kubwa vile, lakini zilikuwa zina athari katika mabadiliko ya jedwali la Premier League. Aston Villa waliweza kuitandika Bournemouth mabao 4-0, mabao ambayo waliweza kufungwa na Buendia, Onana, Barkley pamoja na Malen, lakini bao la Semenyo lililofungwa pia likaweza kukataliwa kipindi cha pili. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba Aston Villa atakuwa anaweza kupanda kidogo jedwali na kufika alama ya 6 mbele ya Manchester United kutokana na pia wingi wake wa mabao. Lakini vile vile pia Newcastle United ambao kidogo waliweza kuuza wachezaji wanakipitia msimu huu. Brentford waliweza kuitandika mabao 3-1, mabao ambayo waliweza kuanza kufungwa na Harvey Barnes katika upande ule wa Newcastle, lakini hilo halikuwapatia nguvu ya kuendelea kuzuia mchezo ule. Baadaye iliweza kukombolewa kipindi cha pili na Shad, alafu Dan Burn akaweza kulishwa kadi nyekundu. Hapo mvua ya mabao ikaanza tena, Thiago akapata penalti na vile vile pia akafunga bao dakika za ushei na kufanya mabao 3-1. Nitakupatia tu jedwali wanasimama namna gani katika upande wao. Alafu vile vile Crystal Palace ikiweza kulazimishwa sare tasa dhidi ya Brighton, alafu Nottingham Forest wakaweza kuitandika Leeds United mabao 3-1, mabao ambayo yaliweza kufungwa na kijana Sangare, Gibbs White na Anderson. Kidogo angalau Nottingham Forest wanapata angalau nafasi ya kupumua, manake walikuwa nafasi mbaya kweli kweli katika msimu huu peke yake. Wamepoteza mechi 6 kati ya 11, wameweza kushinda 2, wakaweza kutoka sare 3. Kwa hivyo ushindi wa jana unawapatia morali angalau kuweza kurudi tena. Tokea walipoweza kumfuta Nuno Espirito Santo, yule bosi wa Nottingham Forest anakipitia kweli kweli. Mpaka sasa hali haijakuwa mizuri, lakini labda ushindi huu dhidi ya Leeds United ambao pia nao ni marehemu, wako nafasi ya 16, wameshindwa mechi 6. Ni ushindi mzuri kwao, tuweze kulisema hilo bila shaka. Alafu mechi ambayo nyingine iliweza kuchezwa ilikuwa ni hizo za hapo jana. Tuingie katika mechi za siku ya Jumamosi. Asante sana, anasema Halan Masudi, ujambo Haji, mimi ni shabiki wa Chelsea, naomba kujua taarifa ya Desasi, nitakuwa nakuangalilia. Na mwingine hapa anasema mambo vipi Kibwanga, karibu tena mjengoni, na pongeza timu yangu ya Arsenal, hayo ni sare, inaniuma sana ila nashukuru na hiyo pointi moja. Then kuna watu wataiponza Arsenal msimu huu, basi marefa pia watachangia pakubwa sana maamuzi yao. Asante sana Juma. Na kuona pia sana Ali Akhalfan anasema naam kaka Haji, za asubuhi, never lose, nikiwa maeneo ya Bahrain. Asante sana. Nitakuwa nasoma jumbe zako baadaye msikilizaji. Wacha tuangalie katika mechi za siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi kulikuwa na mechi bab kubwa, Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United. Jamaa naona wamekuja kitofauti. Ukweli tu tuseme kwamba Manchester United katika mechi tatu za kwanza manne za kwanza ama walivyoanza msimu sivyo ambavyo wapo kwa saizi. Ni kama ambaye ule mfumo ambao ulikuwa mnampondea Ruben Amorim akisema kwamba sitaubadilisha, kidogo ni kama ambaye saizi wanaanza kuuelewa wachezaji wa Manchester United na wanaanza kuelewa vizuri, kwa sababu pia ukiangalia fighting spirit imeanza kuamka tena. Sio kama vile mara kwanza unaona kwamba mchezaji anapokonywa mpira, lakini saizi unaona kwamba hata wachezaji wa Man United wanapokonywa mpira unaona sprinting ni hali ya juu. Kwa hivyo hii inakuonyesha kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yanaanza kujiri katika upande ule wa Manchester United, na hilo tunafaa kuwapongeza nalo. Japokuwa juzi kidogo aweze kuzidiwa maarifa, manake Bryan Mbeumo ambaye mimi naweza kumsema ama naweza kumtaja kwa kinywa kipana kwamba ni mojawapo ya the best signing of the season katika upande wa Manchester United. Bryan Mbeumo nafikiri anafanya kazi nzuri kweli kweli. Akaweza kufunga dakika ya 32 kipindi cha kwanza, alafu yakakombolewa Mathys Tel na Richarlison dakika za lala salama. Lakini Matthijs de Ligt akaonesha mchezo wa haiba na akaweza kuwapatia sare dakika ya 66. Ilikuwa ni drama, full drama kweli kweli katika mechi ile, lakini wali deserve ile draw. Maanake wangefungwa nisingefurahia. Walicheza mchezo mzuri japokuwa wali deserve draw. Kwa hivyo nikizungumzia hivyo ni kwamba tukiangalia statistics ambayo katika hiyo mechi walikuwa wanatoshana nguvu. Ukiangalia katika mashuti ambayo yaliweza kuelekezwa katika upande wa Manchester United yalikuwa 4 dhidi ya 2. Alafu vile vile pia block shots ilikuwa ni 3 dhidi ya 1. Alafu ball position kidogo watu wa nyumbani walikuwa na mashabiki Tottenham Hotspur kidogo waliwazidia maarifa 55 kwa 45. Kwa hivyo hii inakuonyesha jinsi gani pia bado katika mechi kubwa kubwa Man United licha kwamba alikuwa hayuko nyumbani, lakini kuweza kupull ile draw tunafaa kuweza kuwapatia pongezi ya hali ya juu. Na Ruben Amorim Kazi unaitenda jamani. Wasema kwamba unapofungwa tutakuponda, lakini unaposhinda ama kutoka sare basi tutakupatia maua yako. Kwa hivyo hadi kufikia sasa Manchester United unbeaten katika mechi zao tano za mwisho, wameweza kushinda tatu mfululizo na kuweza kutoka sare mbili mfululizo. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hadi kufikia sasa wananyemelea nyemelea, hawako mbali sana. Bado tunaweza kuwaita title contender kweli, ama tuwapiganie top 4 kwanza wakisuka kikosi chao. Haya, mechi nyingine kubwa ambayo iliweza kuchezwa ni kati ya Sunderland dhidi ya Arsenal. Wow, mojawapo ya mechi ambazo zilikuwa na ushindani, naweza kusema kwamba zilikuwa ni ngumu kweli kweli tangia hii season ianze kwa upande wa Arsenal. Yaani kama kuna timu ambayo imewapatia kibarua kidogo, nafikiri Sunderland jana juzi waliwapatia kibarua kweli kweli. Maanake bao la dakika 36 kwa Ballard kipindi cha kwanza iliwatatiza kweli kweli. Walikuwa wamewazidia kwa kila idara katika upande ule wa Sunderland, wameweza kuwazidia Arsenal katika kila idara, na nafikiri hapa ndo tunaanza kumuona Arteta kama kocha mzuri vile tactically, lakini vile vile pia kuna mambo fulani aweze kujifunza. Manake unapofungwa kipindi cha kwanza, unaporudi katika timu ambayo inaweza kucheza na low block, inacheza na mabeki watano, katikati wanne na mshambuliaji mmoja, na inaweza kuchange hiyo formation kwa wakati wowote unapoweza kujisikia. Nilikuwa na imani kubwa kwamba Sunderland watatoka na ushindi wa bao moja mtungi, lakini kuja katika kipindi cha pili wakaonyesha mchezo mzuri. Bukayo Saka akaweza kupatia bao la ushindi, wakaanza kurudi tena mchezoni na kuweza kupata bao la kusawazisha kwake Bukayo Saka. Dakika 74 Leandro Trossard akaweza kupatia bao la ushindi, kitu ambacho nitakiponda kwa mashabiki wa Arsenal, mentality yao ya baada ya kuongoza huwa wazembe sana, huwa kwenye comfort zone wazungu husema. Yaani Arsenal anapoongoza hata kama ni bao moja, basi ataanza kuzembea, hata kuwa katika kushambuliaji. Na ndio hii timu mojawapo ambao nasema kwamba wanafaa kujifunza kutoka kwa Manchester City. Manchester City jana walikuwa na mabao matatu juu, lakini angalia mashambulio ambayo walikuwa wanaweza kufanya. Utasema kama ambaye wao ndio wanatafuta ushindi na tayari wameshasili ushindi dakika ya 80. Arsenal wamefunga bao la ushindi, wanaanza kurudi kudefend. Kwanza pia mabadiliko ni kwamba tayari mentality yetu ni ya kudefend. Okay, sawa, defend ushindi, lakini pia eka wachezaji ambao wataongeza kasi ya ushambuliaji, angalau usimpatie nafasi Sunderland. Walimvamia kumvamia mpaka Sunderland wakaweza kupata sare dakika ya 94, ambapo sidhani kama ilikuwa kuna huu lazima wa sare kwa Sunderland, kwa Arsenal kuweza kuilazimisha kuweza kuiachilia Sunderland kupata sare ile. Kwa hivyo kitu ambacho wanafaa kujifunza, wasijione kwamba wako uzuri katika upande wa defend basi wanaweza kudefend kwa kila timu. Kuna baadhi ya timu ziko na mbinu ya kuweza kuwapiga, kama nyinyi mmekuja na huu, wao wanajua huu. Kwa hivyo nafikiri licha kwamba kama wewe timu yako unajua iko na ataki nzuri, basi hakikisha una mabao mawili Premier League mbele, ili ndio uwe na amani kwamba hapa nilipo naweza kuhimili huo ushindi. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hakuna mtu ambaye amepata ushindi pale Stadium of Light msimu huu. Maanake wameshinda mechi tatu, wakaweza kutoka sare tatu, na ni kama wanatengeneza ile Stadium of Light Sunderland kwamba Anfield nyingine. Timu ambayo imeweza kuishinda ni mojawapo ni United peke yake, na unapoelekea pale ni ngumu sana. Atmosphere unaona kwamba ni hatari, na vile tayari wameweza kupata usare ya Arsenal, wamemfunga Chelsea, wamemfunga Nottingham Forest. Nafikiri saizi watakuja kivingine sana Sunderland, kwamba kama hawa wawili tumeweza Chelsea timu kubwa, Arsenal timu kubwa, tumeweza kuwazuia na tukaweza kupata sare ama ushindi, basi hakuna timu yoyote ambayo inaweza kututishia. Kwa hivyo hii nafikiri ni mojawapo ya motisha kubwa sana katika upande wa Sunderland, lakini pia ni pigo kubwa kwa upande wa Arsenal, maanake ingekuwa wameshinda saizi wangekuwa wanaongoza jedwali na alama 6 mbele. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika upande ule pia wa siku ya Jumamosi. Alafu mechi nyingine nitakuwa nakupatia pia jedwali, ilikuwa ni kati ya Chelsea dhidi ya Wolves. Chelsea dhidi ya Wolves, mechi ambayo kwa upande mwingine naweza kusema kwamba ilikuwa ni mechi rahisi katika upande wa Chelsea, maanake Wolves kwanza ni timu ambayo haina coach. Aliyeko pale ni interim coach. Kwa hivyo yeye mwenyewe anashikilia mkia. Kwa hivyo kila anayekuja anampiga.
Na hadi kufikia sasa ukiangalia Wolves sidhani kama wamepata ushindi katika mechi zote. Mechi zote hajapata ushindi. Ametoka sare 2, amefungwa 9. Kwa hivyo kivyovyote vile yule ambaye alikuwa anaangalia na kutazamia kwamba Chelsea itafungwa katika mechi ya juzi, sidhani, labda alikuwa anaota ndoto ya mchana. Kwa hivyo Chelsea wakachukua hiyo advantage kuongeza pointi katika jedwali, angalau nao pia waliweza kuonja nambari 2, japokuwa pia sio view ones kama yale wengine, ilikuwa ya masaa kiasi cha haja. Kwa hivyo Malo Gusto akiweza kupata ushindi bao 50 dakika 51 kutoka pasi ya Garnacho, alafu Pedro Neto na Joao Pedro kumradhi akaweza kufunga 65, alafu Pedro Neto dakika 73. Kitu ambacho nakiona kama ambaye Alejandro Garnacho anajaribu kutuma statement kwa Enzo Maresca kwamba mimi ni starter, mimi ni first 11 na unafaa kunipatia nafasi. Na kitu ambacho pia nimekigundua, Alejandro Garnacho ni mchezaji ambaye ana shine sana katika mfumo wa counter attack. Hata ukiangalia katika bao ya mwisho ambayo iliweza kufungwa na Pedro Neto, pasi ambayo iliweza kupewa Garnacho ilikuwa ile pasi ni tamu hata kushinda bao lenyewe. Manake hata kusherehekea kwake Pedro Neto alikuwa anasherehekea, alafu akagundua, oh, by the way, kuna mtu ambaye amesprint mita takriban 50 na akanipatia hii pasi. So Alejandro Garnacho nafikiri counter attack system inamfavor sana, inampendeza. So unapokuwa na Alejandro Garnacho kushoto, Pedro Neto kulia, na timu yako haina mabeki ambao wako na kasi, huenda ukaumia vibaya sana katika msimu huu. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo katika upande wa Chelsea. Hongera pia nanyi katika upande wenu, tuwapatie anthem yenu, alafu nichukue simu mbili tatu. Msikilizaji, unasemaje katika upande wa kwako? 0713600931 msikilizaji, niongee nawe, unasema namna gani weekend, unaiona namna gani? Nitakupatia pia za Spain baadaye baadaye kiasi cha haja, lakini nipokee simu mbili tatu, alafu nikwambie pia kule Spain kulikuwa na kwenda namna gani, lakini tu nikigusia juu juu tu kwamba hapo jana Real Madrid ililazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Rayo Vallecano, alafu Barcelona nao ikitandika na kuichachaga Celta Vigo mabao 4-2, mabao ambayo aliweza kufungwa na Robert Lewandowski hat-trick, alafu vile vile pia Lamine Yamal akaweza kufunga, japokuwa De Jong akaweza kupigwa kadi nyekundu. Nitakuwa nakupatia pia jedwali la huko linakwenda namna gani, na pale Uingereza pia jedwali linasema namna gani. Hello Bahari FM. Pole sana, pole sana. Hello Bahari. Pole sana. 0713600931 anasema namna gani katika upande ule wa Facebook? Anasema mambo vipi brother Kibwanga? Anasema ni mjengoni, napongeza timu yangu ya Arsenal, japo hiyo sare inaniuma sana, ila nashukuru hiyo pointi moja. Hello Bahari FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niambie brother, inakuaje?
Kibwanga.
Niambie habari za babaye kule.
Karabai kuko poa mbone. Rajab Mumbo huyu kama kawaida.
Karibu sana Rajab.
Wanasema ati Chelsea ni gari la mkaa.
Ehe.
Na wale wale wenye wanatuita gari la mkaa sasa kwa namba 8 huko chini huko sijui mtaa wangapi huko wana Man U.
Ehe.
Kwa hiyo waambie hiyo ni kama ujumbe tumewatumia. Hata kama alituchapa lakini wajue kwamba hawezi wakatushika, watabaki tu kwa kilo shuzi nyuma yetu.
Ehe. Mhm.
Pamoja sana combination ya nani hao jamaa haikubali kina Pedro Neto hao, alafu umemsahau kumtaja Williams kama yule nani Estevao.
Ehe.
Ulimwona kasi yake, lakini alivyoingia tayari akaassist kibao.
Vijana, yani safu ya mbele ya Chelsea yote iko na kasi. Kwa hivyo mimi hapo sina wasiwasi nao. Safu ya mbele ya Chelsea yote iko na kasi. Katikati kumeimarika.
Chelsea defense peke yake ndio bado ilikuwa na shida nayo, defense peke yake.
Ehe, huko nyuma ndio gari la mkaa. Halo Bahari FM.
Au Bahari.
Oh, inakuwaje brother?
Salama sana angalau mgala kutoka mchezo huko.
Ndio, karibu sana.
Pongezi tu kwa Man City bana kwa ushindi.
Okay, asante, asante. Anasema ni mjuzi mawili matatu. Anasema vipi Ali Buzi, asalamu alaikum brother Hajj Salim Kibwanga na kupata loud and clear ni Kavo kaunti ya Kwale. Anasema Manchester City sasa ni mwendo wa 3-0, 3-0, alafu waonaje hiki kikosi changu, lakini huyu Doku wamuonaje? Alafu vipi huyu Antonio Semenyo kuingia hapo Etihad na huyo Vinicius Junior. Vinicius sijui yule mgogoro ambao saizi ako nao na ubabe ambao unaotakana, lakini Real Madrid labda wakimuuza Saudi, unajua amepewa ofa nzuri sana kule, lakini sijui, unajua Vinicius pia anaipenda Real Madrid kwenye roho, amesema mara nyingi sana. Doku nafikiri ni mchezaji ambaye ameimprove sana katika msimu huu, na Chambilecho anavyosema kwamba Henry aliweza kumjuza, namwambia kwamba Henry kuna wakati aliweza kumwambia Doku kwamba Bro, uko na talanta ambayo hujui kama uko nayo. Na unajua hii ni ugonjwa mbaya sana kwamba uko na talanta lakini hujui kama hiyo talanta uko nayo. Na ni Jeremy Doku ndio alikuwa kitu ambacho hakijui. Anasema kwamba uko na kasi, uko na skills, lakini umaliziaji sometimes unakimbia mpaka unashindwa kuangalia the broader picture ya pale ambapo unakwenda. So punguza kasi sometimes, na mara nyingi angalia goli liko wapi kabla. So akampatia tactics za kuweza kumalizia, na unajua kwamba Thierry Henry ni mzuri sana katika mshambuliaji, one of the best strikers ambao amewahi kutokea pale EPL. Na nafikiri ushauri huo umeweza kumsaidia, maanake yeye mwenyewe pia anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakiniambia kwamba okay, wewe ni mzuri lakini umaliziaji wako, lakini hawaniambii jinsi gani nitaweza kumalizia. So saizi ameweza kuambiwa na imani kwamba itakuwa ni mwamko mpya hata zaidi. Lucas Kimeo anasema mambo vipi, ni Lucas shabiki wa Manchester City, niangalie injury hapo City. Okay, nitakuwa naweza kuzigusia gusia. Nategea nikiwa maeneo ya Mwanda Tawi wa Kibao Kiche. Napongeza timu yangu kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Wolves, alafu niangalie hiyo injury ya Colwill hapo Chelsea. Okay, nitakuwa naziangalia za timu zote basi. Hello Bahari FM.
Salim.
Inakuaje?
Ndio mwanangu.
Safi.
Pia anaitwa Ponda mtoto wa Inzano hapa hapa mjini.
Karibu sana.
Mimi tulishinda kweli ile game ya Wolves, lakini sijaridhika na ule kocha kile anachokifanya kwa sababu kwa nini huyu Estevao hataki kumchezesha na anamweka sub, na kama ni sub si basi amweke ngapi dakika 60.
Ndio.
Hebu ona mtu anaingia kama dakika 10 zimebaki na akiingia tu ana assist. Mbona unamwacha yule kijana, anamwacha yule kijana hivi? Unajua amemshinda hata Pedro Neto yule jamaa, huyo kijana. Alafu kingine nilikuwa naomba nyimbo ya tatu bila iende wafanyi wa Wolves na wale wa Liverpool.
Ndio.
Alafu kama kuna kitu kingine, kama kuna nyimbo ya madro madro hivi iende wale jamaa wenye walipiga draw hapo juzi.
Hebu ondoka hapa. Levi Colwill ana kulingana na jedwali hapa la potential return yake na naarifiwa kwamba ni mwezi wa kwanza tarehe 6 hapa ndo huenda labda akaweza kurudi. Kwa hivyo kabla msimu haujaisha yeye labda itakuwa ameweza kurudi. Kwa hivyo yule ambaye ameweza kuniuliza hilo nafikiri nimeweza kukujibu. Mwingine anasema namna gani? Anasema I don't play games, I follow back within seconds. Sauti ya Pwani, asante sana. Anasema tune outer Embakasi wapi? Nimehamia Sunderland leo. Yuko pumziko. Anasema nimehamia Sunderland. Anasema siko Liverpool, mimi kipara must go now, we are tired. Tell them Arsenal wajipange, City anamnusa sasa. Manake kama alikuwa ni Liverpool ningesema kidogo Arsenal ana, lakini akiamka na siku zote Arsenal akiwa juu ya jedwali, Man City ndo anaanza kushika form. Garnacho Lemi anasema vipi Haji tena hawa Liverpool walimfanyia msiba Jota kweli? Cause wanapata tabu sana na jamaa la United huyo. Liverpool matatizo yao ni mengi, matatizo yao ni mengi manake kama ni wale wachezaji wapya ambao waliweza kuwaleta bado hawajaleta ile impact kubwa sana katika kikosi. Wachezaji ambao waliweza kuwauza wanafanya maajabu katika maeneo yao. Jana juzi nilikuwa naweza kumwangalia anaitwa nani huyo, Luis Diaz alipoweza kufungia bao katika angle moja hatari kweli kweli pale Bayern Munich. Yaani anafanya vizuri sana. Wachezaji ambao wameweza kuwauza wanafanya vizuri kule. Yaani kile kikosi cha Jurgen Klopp nafikiri bado ndio kinashikilia Liverpool. Lakini hii kikosi mpya ambacho kimeweza kuletwa sijaona kama kina athari kubwa sana kwa upande wa Liverpool. Burhani anasema Haji Salim, asalamu alaikum, kutoka Tanzania, Manyunyu na kupata, kwani Liverpool jana kapigwa ngapi? Bwana kapigwa tatu. Kapigwa tatu mzee. Hata unauoga kuzisema kwa sauti. Ambrose Mwiti, mambo vipi Kibwanga? Majimbo na kusikiliza, asante sana. Mambo vipi kaka? Haji, hebu niangalie huyo O'Reilly alipata jeraha ama ndio? Aliweza kuzungumzwa kwanza juzi juzi tu aliweza kuongea akasema kwamba Pep aliweza kuzungumza akasema kwamba alikuwa impressive katika dhidi ya Toffees, lakini pia akasema kwamba alipata matibabu kidogo katika uwanja, lakini ana imani kwamba atarejea baada ya hii international break. Kwa hivyo yeye anasema kwamba alikuwa na kijeraha ambayo aliweza kukipata wakati mkiweza kucheza na vijana wale wa the Toffees wenyewe wanaweza kuwaita. Lakini vile vile pia katika mwingine hapa anasema namna gani, naamka kahaji za asubuhi never lose, nikiwa maeneo ya Bahrain, asante sana. Mwingine anasema mambo vipi, karibu tena mjengoni, napongeza timu yangu ya Arsenal hiyo jana, nashukuru kwa hiyo pointi moja na wapata, wapongeza Arsenal msimu huu basi marefa pia nafikiri nilikuwa nimeweza kuisoma hiyo. Anasema hujambo, mimi ni shabiki wa Chelsea, naomba kujua taarifa ya Disasi na mustakabali wake pale upande wa Chelsea. Okay.
Taarifa za Disasi kidogo ni ngumu. Taarifa za Disasi kidogo upande wake ni ngumu, manake unajua kuna baadhi ya watu ambao tayari coach Enzo Maresca alisema yeye kama ni kuwaona hataki kuwaona, lakini vile vile pia katika loni yake upande ule wa Aston Villa pia sijaona kama kuna muonekano mzuri sana vile. Kwa hivyo kurudi Chelsea patakuwa na mtihani kiasi cha haja, lakini hilo ndivyo ninavyolijua, lakini pale darajani pana mtihani naye. Anasema Dogo Zinyama, anasema mambo vipi kaka, muangalie huyu Gabriel yuko wapi siku hizi? Asante sana, nitakuwa naweza kukuangalilia tu. Yeye kiupande wake amesema kwamba alikuwa ameweza kuretire, anasema aliweza kuretire, saizi ni pundit tu katika television mbalimbali ambazo anaweza kuhost, lakini kumbuka ni mchezaji ambaye amekuwa akichezea pale Aston Villa, achezea pale Watford, amechezea pia pale Sheffield United, lakini saizi ameweza kuretire. Kwa hivyo saizi Gakpo alikuwa anaitwa Gabriel Agbonlahor, lakini saizi ni mchanganuzi wa masuala mazima ya soka. Mmoja hapa anasema namna gani Omi Hazard, asante sana brother. Mlewa Junior anasema Mshoroni shaka fresh, salamu ni kwa wale mashabiki wa View Ones FC wanajijua, alafu kama timu yako haijafikisha alama 20 usiongee tafadhali. Haya. Mwingine hapa anasema namna gani Omi Hazard katika upande wake anasema salamu alaikum, brother inside Mshomoroni well represented Papa Haji. Chelsea msituwekee kwenye mahesabu ya ligi, tukikaa ama tukitaka tutabeba tu yote, ni maamuzi ya Gafa, like hawezi anzisha center back ya Tosin na Hato na utarajie kubeba ligi. Hawa Sunderland nao ni kishipa kweli kweli, tusipokaa sawa wanaenda na nne bora japo mapema sana. Chelsea wanasema kuna kitu kiko jikoni, Garnacho anapika kitu kikiiva, tutawaambia watu wa View Ones hello. Hao jamaa namba 2 hawaitakii Spurs wako na shida nyingi sana, ila Manio sio mojawapo. Okay, asante sana, asante sana kwa jumbe. Mwingine anasema namna gani hapa leo Bahari FM? Bahari FM halo. Haya, pole sana. Anasema hebu niangalie kuhusiana na injuries hapo United. Okay, wacha tuangalie upande wa masuala mazima injuries. Injuries nafikiri Chelsea nimeweza kuambia Colwill anarudi tarehe hiyo, lakini vile vile pia mwingine ambaye atakuwa anaweza kurudi mapema mapema mwezi wa Disemba, Palmer. Alafu vile vile pia Badiashile anasema tarehe 22 mwezi wa 11, tarehe 8. Okay, zingine naona hapa ziko sawa kwenye ile jedwali, kwa hivyo itabidi niweze kuzitathmini. Katika upande ule wa Man United, jedwali linasema namna gani katika wale ambao wako katika upande wa injuries? Lisandro Martinez tayari ameweza kujumuika na kikosi, anafanya mazoezi, kwa hivyo anasema most probably baada ya international break atakuwepo tarehe 24 mwezi wa 11, kwa hivyo yeye atakuwepo. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa katika upande huo, lakini vile vile pia upande wa pili katika Harry Maguire kurudi kwake. Okay, acha nikuangalie hapa haraka upesi, tuangalie mambo yanakwenda namna gani. Kumradhi, si Harry Maguire, Kobbie Mainoo yeye upande wake pia hapatakuwa na muda mrefu sana kuweza kurudi kwake kulingana na jedwali hapo. Anasema kwamba kidogo alikuwa na knock, lakini katika taarifa zingine ni kwamba tu ni tactically, ndio maana imeweza kumweka nje. Maanake kumekuwa na fununu pia na kesi nyingi sana, kwa nini mbona Mainoo hachezi katika nafasi ile ya ukabaji na ni mchezaji mzuri. So sometimes kunafanyika maamuzi ili hata kwenye nini pia usionekane, ili tuseme tuanze kuvunja vunja ile mizizi ya fitina ya hapa na pale. Vipi kwa Kibwanga, kiwango cha Gonzalez unadhani ataweza kumweka benchi Rodri? Nafikiri Rodri katika upande wangu ile injury imemsumbua sana, na kurudi katika mazingira yale ambayo aliokuwa sioni. Unajua, unamkumbuka mchezaji kama alikuwa anaitwa nani huyu, Jack Wilshere. Kuna baadhi ya wachezaji ambao majeraha aliwatatiza tu, umenipata eh? Kuna wale wachezaji ambao baada ya jeraha moja linapopata basi unatatizika tu. Hata angalia Santi Cazorla, umenipata. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni wazuri kweli kweli, lakini baada ya kupata jeraha vile viwango kurudi pale pale inakuwa ni ngumu. Japokuwa anapopewa nafasi huonesha vile viwango, lakini sasa kuna vijana ambao wanakuwa kwa kasi sana. Hata ukiangalia Uhispania sasa kuna kina Zubimendi wanamweka hata bench, Umenipata? Japokuwa tunajua kwamba kuna vijeraha jeraha hapa na pale, lakini ukuaji wa wachezaji nafikiri wanapopewa nafasi kwanza ya muda baada ya muda unakuwa ni mzuri hata zaidi. Hii ligi ya Arsenal wasahau, wajaribu next season bila sababu. Huyu ni Karisa Mtezi anasema vipi Kibwanga, huyu Modric hapo darajani vipi? Mudryk vipi mambo yake? Nategea nikiwa maeneo ya Msamboni. Mudryk unajua na kesi yake mpaka imalizike. Ikishamalizika ndo wataangalia sasa kama ni kurudi ndo kwa namna gani. So mpaka kesi yake iishe, inapoisha ndo Chelsea waamue kama wataweza kumbakisha ama ataweza kuondoka. Ni kama vile masuala ya Pogba. Umenipata? Bado ako na mkataba, inategemea mkataba wake unasema namna gani. Je, kama unapopatikana makosa kama haya uendelee kulipwa ama usiendelee kulipwa? So inategemea na mkataba inakuwa namna gani. Lakini bado yuko darajani na mpaka kesi yake iweze kusikilizwa, kuamuliwa, alafu ndo tujue mambo yanakwenda namna gani. Thuva Samson anasema Haji ni shabiki wa Chelsea, nifafanulie Garnacho, Estevao na Pedro Neto ni nani anafaa kuanza 11? Nafikiri hii kupangwa 11 kati hawa wote watatu inategemea una approach vipi mechi zako. Unajua kama kuna baadhi ya wachezaji kama timu kama Chelsea ambayo iko na squad depth, kusema kwamba huyu ataanza, kusema kwamba huyu akianza na huyu akianza na huyu inakuwa ni bora hata zaidi. Sometimes hutaki wachezaji ambao wako na kasi. Kuna mechi zingine unahitaji wachezaji ambao wako na kasi. Kuna mechi zingine unahitaji wachezaji ambao wako na kasi wawili tu, alafu na viungo wakabaji. So inategemea na malengo ya ile mechi ambayo unaweza kuicheza na unataka pointi za aina gani. Kuna mwingine labda kama Jose Mourinho, kuna mechi ambazo anaweza kuzitackle. Yeye bora afunge kipindi cha kwanza tu. Baada ya hapo mfumo wake wote unabadilika. So inategemea ni mechi unaiapproach vipi na unataka kuiapproach na wachezaji wa aina gani. Je, ni wachezaji wa kasi? Basi hiki kikosi ambacho umeweza kukitaja kinafaa. Ni wachezaji ambao labda ni yoyote yule ambaye kama hana kasi lakini mchango wake ni mkubwa, sasa basi kuna wachezaji ambao wanafaa. So kikosi cha Chelsea ni kipana mno kuweza kuamua ni kikosi kipi ambao, ndio maana unaona kwamba kuna mabadiliko mengi. Juzi nilikuwa nasikiliza mtanange wao walipoweza kuwachapa Wolves, commentator aliweza kusema mojawapo ya timu ambayo imefanya mabadiliko mengi zaidi tokea msimu uanze ni Chelsea. Kwa sababu kwanza kikosi ni kikubwa, alafu kumbuke hawa jamaa hawakuweza kupumzika. Walitoka Club World Cup, wamekuja hata hawajapumzika vizuri, tayari wameingia pre-season. Kabla hawajaingiza pre-season tayari ligi inaanza. So lazima wachezaji wabadilishe badilishe ndio wapatie pia ile nafasi ya kupumua hapa na pale. Wengi wamekuwa kilaumu, mbona huyu haanzi, mbona tuna kikosi cha kwanza kile kile. So kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuangaliwa. Wewe shabiki wa kawaida usiweze usiyajue, lakini coach mwenyewe anafahamu anachokifanya. Anajua kwamba ni kitu gani ambacho naweza kukizungumzia. Vipi jeraha la Sesko? Nilikuwa nimeweza kuliangalia kwenye table hapa, hawajaweza kuweka time maalum ambayo anaweza kurudi, kwa hivyo ina maana bado hajafanyiwa utathmini wa kina kuweza kujua kwamba ataweza kurudi lini. Asante sana Kelvin Riazi ameweza kuuliza hilo swali. Harrison Kaboga anasema pamoja hadi tamati. Shukran sana msikilizaji, tukutane panapokuwa na majaliwa. Kesho tutakuwa naye Captain Lolo. Mimi sina la ziada na shukuru sana muda wako. Tukutane siku ya Ijumaa inshallah. Mimi naitwa Hajj Salim Kibwanga, usiende mbali.
Miaka 17 ya utangazaji bora.
Kwa mziki mzuri, vipindi vyenye mnato, habari za utendeti na kuaminika.
Bahari, Bahari FM, nuru ya roho.
Bahari FM, miaka 17 ya utangazaji bora.